Next.
Sasa.
Poa poa madam. Jina ni?
Glory.
Glory.
Yeah.
Glory.
Wewe umepita. Wewe umepita.
Yeah.
Yes.
So namba ni?
0720882671.
Aya, nitakupigia usiku.
Haya, nashukuru.
Tutakupigia usiku. Sawa sawa.
Aya.
Next.
Na hii kazi itakuwa
Ngoja ngoja. Sasa jina ni Ana.
Poa. Ana.
An
Ana amepita, si ndio?
Ana amepita.
Huyu amepita. Hata ukiona tu hata sura si amepita. Aya, Ana, maliza naye.
Ana 07 7.
So I hope you can serve people well. Yes, but utaanza na sisi, tutakupigia usiku.
Huyu atakuwa waiter mzuri.
Aya, next. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Maya.
Ah?
Maya.
Maya. Wewe pia uliapply kama waiter. Wewe unafaa kuwa manager. Wewe waiter umeshinda.
Maya, unajua kuna macho nne anaweza ona far.
Anaweza ona tumpe manager. You be a manager?
Yes.
Yeah, chukua namba.
07.
06 15.
Aya,
Nitakupigia usiku.
usiku. Yes, yeah. You reply text. Yes, next.
Next.
Woza.
Yes, bro.
Yo, rada.
Kwani hujasema eti interview imeisha?
Ha?
Mimi neno. Unaitwa?
Vicente.
Vicente, nani alikuita?
Vicente.
Wewe acha wewe. Niliitwa nini? Si nilituma vitu zangu mapema mapema.
Si tunauliza tu bro, tupigani. Surely. Na tu
Vicente jina yako iko hapa.
Hata phone book imejaa.
Aje, haiko aje.
Juu
So maybe ujaribu after 2 years tuta recruit tena bro.
Oya.
Yes.
Plus plus.
Oya. Niulize. Ama nyonyo mbona mwapatia green light mimi na kunipatia red light?
Ah?
Nyoni nakwambia madem wametoka hapa hivi simwambie iko sawa.
Si wamepita interview
Si
Mbona mimi ndio nisipite interview?
Hatukuwa tunachukua wanaume
leo.
Oya, na kwa hizo kwa advertisement mliweka aje? Eh?
Tulisema both men and ladies.
Alafu mimi ni?
As in tuna
Wewe mnanipatia job au mnipatie job?
I think tuli
Oya, unanipatia kazi au mnipatie kazi?
So urudi after 2 years bro.
kazi na
2 years.
Yes, ndio tu.
Buda, nakola 2 years.
Jesus.
Wewe ushapanga mambo yangu after 2 years bado nitakuwa jobless.
Eh? Phone book nimejaa.
No, sai nai phone book imejaa. Tutaweka namba yako wapi?
Tutaweka namba yako wapi?
Toa moja uweke yangu.
Hatuwezi, hiyo hatuwezi.
One.
Oya, utaniambia toa namba yako uweke yangu hapo.
Ha?
Nyoni nini, wacha ujinga hapa. Toa madam moja uweke yangu hapo.
Bro, sasa tunatoaje
Sasa tunatoa. Basi hebu assume wewe ni waiter.
waiter?
Aya tu
To serve kitu.
utu serve basi.
Eh?
Yeah.
So naona hawezi.
So unaona uwezi.
Sasa.
Bana interview imeisha.
Sasa yeye siwezi sijafanya.
We rudi next year bwana, wewe tuende.
Sasa
Oya.
Yes bro.
Mbona mfupi unakaza hivyo? Unakaza kwani kazi ni yako? Ama wewe ni kuinterview?
Bro, kwani tunapigana na mtu hapa shwari?
Sasa
Si tumesema interview imeisha, mbona unakasirika?
Sijakasirika.
Tafuta hata welding hata kama ni mjengo ndugu yangu. Hapa tunataka watu na sura soft.
Rasta.
Mimi si
Oya. Oya, Buda. Buda. Hii kazi mtanipatia na force.
Unafanya nini kwa nyumba ya mtu yenye haijaisha?
Ha?
Unafanya nini hapa kwa nyumba haijaisha?
Si nilikuja kutafuta network.
Ulikuja kutafuta network na mbona naona moshi? Hapo penye umetoka mbona kuna moshi?
Moshi gani?
Kuna moshi, unajua ni ya nini?
Mimi sijui hiyo moshi. Mimi nilikuja kuangalia tafuta network huku juu.
Kutafuta network ya?
Si ya simu.
Wapi hiyo simu?
Ha?
Wapi hiyo simu ulikuja kutafutia network?
Simu nimenyang'anywa.
Umenyang'anywa simu na nani?
Bwana wewe ni nani unaniuliza maswali mingi hivyo?
Mimi nakuuliza kama mwenye amekupata uko kwa nyumba ya mtu haijaisha na umetoka kwa kona inanuka moshi.
Si mimi huku si nilikuwa nakuja kuota jua asubuhi.
Umeota jua, sasa jua imetoka kwa network, network ika convert to jua, then ika convert to umenyang'anywa, si ndio?
Si hivyo.
Kijana, nini unafanya kwa hii nyumba?
Si mimi nilikuwa nimekuja sometimes na hesabu hizi mawe kama mjengo imeisha.
Nani amekupea hiyo kazi?
Kuna.
Eh?
Hakuna.
Mimi ndio foreman wa hapa. Nani amekupea hiyo kazi?
Mimi nilikuja tu kutulia huku boss.
Kutulia.
Yes.
Kutulia nini?
Nilikuwa nimechoka kukaa kwa nyumba, nikasema acha nikuje kwa hii mjengo haijaisha. Yes.
Ushaoa?
Ba?
Ushaoa?
Nani?
Wewe?
Eh.
Umeoa?
Mimi sijaoa bado.
Kama hujaoa stress gani inakukula?
Ya pesa.
Ya pesa.
Yes.
Ukakuja kutafuta kwa nyumba haijaisha na leo watu hawako kwa site.
Si hivyo boss. Si vile unafikiria.
Omera, nikikupata hapa najua unavuta kitu hufai kuvuta.
Hapana, si eti hakuna
Unavuta, wacha kupinga. Hapana nini?
Si uangalia hata unuse vidole.
Nini hiyo naona mosi nyuma yako, nusa vidole gani?
Walipo na mosi kuna
Ama hapa ndio umegeuza choo?
Sasa?
Poa.
Unaenda wapi huku?
Nilikuwa naenda na huku kuchill kidogo.
Oh, unaenda kuchill.
Eh.
Unaishi huku?
Eh.
Ah?
Eh.
Oh, as in floor gani?
Uko ground floor.
Ah?
Ground floor.
Unashika frogs?
Uko ground floor. Uko chini kwa ground.
Oh, ground floor.
Eh.
Oh, mimi nasikia tu unashika frog, unashika frog. Oh, unaishi na nani?
Naishi na mama yangu.
Ah?
Naishi na mama yangu.
Oh, mama yako.
Eh.
Oh, wewe ndio first born?
Eh.
Oh, eh. Oh, uko smart.
Eh?
Nasema uko mrembo.
Ati?
Azinasema kuna venye unani nice kabisa.
Eh?
Nasema unaweza nisaidia namba yako?
Ati namba yake atu.
Nasema unaweza saidia namba yako ya simu.
Namba yake atu ama ya nguo?
Madam. Si nisaidie tu namba yako please, tunaweza ongea.
Namba ya nini?
Azi namba ya simu.
Namba ya kiatu.
Azi usonge hapa karibu, nito naogopa ogopa. Ha?
Nakwambia mimi ni mdogo.
Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 14.
Hey.
Sina ID.
Ha?
Sina ID.
Ah, baby umesharudi?
Nimerudi.
Yes, tissue imeisha.
So
Patia pesa niende.
nikukatie nguo yangu jipanguze nayo, si ndio?
Surely baby.
Nijibu.
Siwezi jipanguza na nguo jamani.
Mbona usijioshe?
Mi siwezi sasa najiosha aje?
Oh, juu hupendi maji. Ulisema uko na pneumonia. Pneumonia itashika hadi hizo ni nyeusi hivyo.
As in, babe, si hivyo surely.
Umeosha vyombo?
Ah? As in, vyombo zetu.
Niulize ng'ee tena uone.
As in, unasema vyombo zetu.
Takupiga ngumi ukiniuliza jibu, nini swali lingine.
Nimeliosha.
Umepika?
Lunch ama? Ay, tulipika babe.
Alafu umekula?
Yes.
Na umeoga? Umeoga?
Leo.
No, niulize tena hivyo tena. No, niulize.
Bado sijaoga babe.
Alafu nani unachezea akili?
As in, nilikuwa nimeosha mguu.
Unajua sina patience yako. I don't.
Niliosha mguu.
Sasa hebu nikuulize, hizi miguu zenye zimeparara hivi ndivyo uliosha?
Yule sikupata mafuta ya kupaka.
Au kupata mafuta. Lakini Arimis nao unatembea nao kwa mfuko, si ndio? Hiyo si mafuta.
Napaka kwa lips.
Na mbona umeparara lips?
Niko njaa.
Wewe. Ekelea hapa zile pesa zenye jana nilikuwa nimekutuma ukanichukulie chama.
Ah?
Ekelea hapa pesa. Niambie ng'ee tena.
Baby, ile chama yenyu ya watu 10.
Kuja hapa. Kuja hapa. No, kuja hapa.
Hapo nipatie pesa.
Nani eti? No, ati?
Walininyonga huko kwa.
Mbona hukuniambia?
Walinishika.
Nani anakunyonga?
Ni vijana huko, vijana wa huku.
Oh, kwa nini?
Nilimwambia hiyo pesa si yangu.
Alafu?
Waka insist.
Alafu?
Tukagawana.
Twende unipeleke. Kuja.
Hapana, tukugawana, zini walichukua yote.
Kuja, twende unipeleke ukanionyesha. Si unawajua?
Ah?
Twende ukanipeleke. Ai, nani wewe ananitesia kijana? Kuja, si nilo.
Si wajui.
Oh, wajui.
Ni
It's either unipatie pesa ama nijue mahali penye nakupeleka. Unajua hata by the way hakuna mwenye atakutafuta ukikufa. So nipatie pesa.
Kuna mtu atanitafuta.
Nani?
Wewe.
Buda.
Niaje bosi?
Mimi nilikuwa nimekutaja, nilikuwa nimewekewa fish ingine hapa muenda, nilikuwa dhani unaweza fika mapema tuchapanishe.
Ndio nimerespond teke teke, lakini bado yangu inaweza come through bado ingine.
Mimi nisha mada mimi kuondokea msi.
Lakini usisaki wewe bado manzi.
Sijui kama nimebakisha kitu kwa mchua, lakini haina noma, itisha.
Anitishe?
Itishe, itishe.
Lakini ufala.
Kwa Belo anakuaga anaweza kuja hata kesho.
Hata ndio huyo, hata ndio huyo, hata ndio huyo.
Ah, yes boss.
Ni aje?
So.
Poa poa, kwani hujaenda?
Kwani nifukuza?
Ah, si hivyo, si nilikuwa napenda naonanga wewe ukimaliza kuna ku waste time.
Hata nilikuwa naondokea, ubeshte yangu ni ile amekaa, nilikuwa tukatusosi na yeye na amekaa late.
Yes.
Sasa sijui utampatia tu food yake nalipa.
Huyu ni best yako?
Ni beshte yangu.
Ai, kwani mmejuana wewe na huyu?
Sasa hiyo inaingilia na wapi? Nimekwambia tu muaitishe food alafu niweke yote kwa bili yangu.
Ah?
Wewe acha za uongo. Wewe ushambiwa ulete food una.
Bro, si utulie kwanza niongee na mdosi ni nini? Ah. Azin, so umesemaje?
Cheki. Nimesema mpatie food, hiyo food utampatia, weka kwa bili yangu yote pamoja alafu ni Uni bill tu ni natoka kana lipa.
Yes. Oh, anakula peke yake.
Eh. Wewe acha wewe exo wewe. Nyoni wewe. Nakula peke yangu nataka nikule na nani?
Bro, sina uliza ni nini sasa una
Wewe ukishambo leta food, leta food wewe tiki tiki ba.
Bro, madharau ni ya nini?
Hakuna
Madhara ya
Huyu jamaa ananiongeleshaje bro?
madhara, hakuna mtu amekudharau.
Mimi ni mtu nimesoma bwana.
Ah, sasa kusoma inaingilia na wapi hapa?
Ah.
Nimeenda shule bwana, nimesoma, mtu azizi niongelesha hivi.
Sasa exo ukisema umeenda shule, mimi najienda shule.
Sijasema hivyo, lakini lazima ni
Alafu ni story ya kwenda shule imetokea wapi?
Cheki, kwani mko na stori zenyu zingine?
Ah, zi zi zi.
Kama na story yenu wacheni mimi niondokee basi.
Ah, check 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 buda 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 haijafika hapo.
Sasa hizi ni gani?
Anu jamaa tu ni kujaribu kuniingizia mchanga.
Cheki bro, si uletee huyu jamaa food sosi ni mimi nalipa yeye.
Okay, wewe ndio unambaia. Ana do.
Exo. Nini kunitangazia?
Sinauliza bro, sana kutangazia.
Nini utakuja kama sina dola na inakuhusu aje?
Nimeuliza.
Wewe si kwamba leta food, leta food.
Sina
Bro, si uletee huyu jamaa food akule.
bro, mimi ni baba ya mtu.
Ah, wewe ndio unaona hapa kuna mama ya mtu nini?
Sisi sijasema wewe ni huyu jamaa
Huyu jamaa ni
Kama ni baba ya mtu mimi nakalio mtoto wako. Eh? Wacha ujinga wewe.
bro.
Leta food bana wewe.
Okay, so wewe ndio unamlipia.
mimi kwani nikwambie mara 20.
Anataka?
Mko na nini?
Unasosi nini bro?
Ha?
Unaulizwa uko na nini?
Nyo nini wewe?
Wacha ujinga.
Mko na nini wewe?
Bro, tuko na samaki.
Eh.
Bro, unajua sometimes mtu akiniongelesha hivi nasikia vibaya sana.
Usikie vibaya, usikie vibaya nini?
Ah, wewe usikie vibaya ni wamekuja hapa na ufala ufala na kwambia ulete food.
Tuko na samaki, tuko na kuku, tuko na pilau, tuko na chapo na chai.
Mko na nini?
Leta samaki. Leta fish.
Fish kubwa ama
Patie fish.
Buda.
Hiyo size kama fish yenye tu nimesosi. So mletee hiyo size yenye nimesosi.
Eh, kama hiyo size yake hiyo. Eh.
so anataka wet fry ama anataka dry?
Leta wet fry.
Ha?
Wet fry.
Nyo nini wewe? Nyo nini? Leta wet fry, ukishaambiwa wet fry, leta wet fry wewe.
Na ugali gani? White ama brown?
Leta brown.
Brown imeisha.
Gani iko?
Na sasa ulikuwa unauliza nini?
Tuko na rice, tuko na chapo.
Gani? Hakuna ugali hata white.
Ha?
Hakuna ugali hata white.
Ya white imeisha.
Leta chapo.
Ah, leta fish na chapo basi.
Chapo unataka kula na fish?
Eh.
Wewe ni shida yako wewe. Wewe si ulete kitu umeitishwa.
Si lazima tuangalie kitu customer anakula bro. Usikule tu kitu juu una.
Munaangalia ama umeitishwa.
Azimuta asikule tu kitu juu anabaiwa.
Wewe cheki bro, fanyaje? Wewe si utanitaja, wewe utanitaja nikuweke kwa tenje, mimi ufala mimi siwezani.
Kama anaweza ngoja ugali angoje because
Sasa wewe
Ugali tangoja.
ha?
Nyo nini wewe? Exo, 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 exo.
huyu jamaa kwa nani?
Unataka kunimwagia mchanga wa pilau exo?
Sasa nimefanya nini?
Wewe fanyaje, wewe utanitaja. Sawa.
Weenda tu, weenda tu.
Ah, chi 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 ah ah, buda.
Wacha tu aende, food ijakuwa ready.
Wacha aende.
Hakuna food.
Eh, food ijakuwa ready.
Wewe sawa, nakusukumia hata kanichwani kucheki.
Ah ah, si wacha tu.
Ah, boss.
Eh.
Yes, umetumia wifi hoteli yetu sana jamani. Hata boss anasema na kuona pale anashindwa utaitisha saa ngapi.
Wesha si mumesema chakula saa hii chaiva.
Si alikuwa anauliza hata kama ni maji unaweza itisha jamani. Kutumia wifi ya mtu hivi bure jamani, surely. Na hapa ni mali ya biashara.
Okay, kama ni wifi ni yake sangepeleka kwake.
Ah? Yes.
Wifi kama ni ya hoteli, si ni ya watu wale customers. Na nilisema vizuri, sitaki kuuziwa na wewe. Wewe masikio yako ulianza kusikia siku hizi?
Yes sir.
Unasikia?
Yes sir.
Ota nirutia rutia.
Nani?
Wewe ole nakwambia nataka, nilisema nataka waiter mwingine, si wewe.
As in kwa hiyo hoteli.
Akuche nimpe ota, si wewe.
Si, order si watu wanapena order kwa jeshi. Hapa si ni hoteli jamani. Huwezi pea mtu order hapa.
Umeanza kuwa rude.
Si rude customer samani.
Basi ongea vizuri, mimi nataka mtu ambaye tutaelezana na yeye. Mimi sitaki uniusie, unataka nikusaidiaje?
Unajua wewe nikikuonanga unakaa mtu kuna roho poa sana.
Roho yangu inakuwa hivyo, niliosa tangu nikiwa mtoto.
Ah? As in umesema ulikuwa shetani ukiwa mtoto? Sijasikia ndugu yangu. Si mtu akija asiposikia unamuexplainia yao. Nimesikia tu ulikuwa shetani ukiwa mtoto.
Si nimesema roho yangu niliosa tangu nikiwa mtoto.
Oh. Nilikuwa nasema enyewe mi place nimefika mwisho.
Mwisho yani ya kuchinyonga.
Hapana, hii kazi mi nimefika mwisho. Na kama unaweza nitafutia mahali hata hii shule unasomea ama mahali unafanyia kazi.
Nakaa mwanafunzi.
Ah?
Nakaa hivi ile nakaa hivi ni mwanafunzi.
Nani?
Mimi unakaa student.
Azizi unaona unakaa mwanafunzi.
Kabisa ukiniangalia nakaa mwanafunzi.
Si ni uniform.
O ndio nafanya nayo kazi. Sasa unataka tuende na wewe. Ukuwe mwalimu ama ukuwe mwanafunzi?
Wapi?
Unasemaje?
Nasema kama unaweza nitafutia kazi mahali huko, mi hapa nimefika mwisho.
Unalipagwa pesa ngapi?
Hapa tulielewana 7,000 na juu sasa mdosi anaonanga iti stock haiko. Sasa alitukata 4,000, sasa ni 3,000.
Stock hakuna.
Sijui mbona inapotea potea.
Sasa unataka mshahara ya pesa ngapi?
Sai. Kana naweza pata mtu anaweza nilipata 200 million ama hata 1 billion.
Kichwa yako ni mzuri ama ni uchi imejaa?
Si ni akili ndiko ndani.
Hata president analipo 200 million.
Si wanasema
Unalipo 200 million, kwani wewe ni Mwenyezi Mungu? Unalipo 200 million, hata president wa Amerika analipo 200 million.
Si mtu si wanasemanga kitu unataka, useme kitu unataka.
Sasa 200 million utatoa wapi kutoka kwa 7,000? Hata wewe kichwa yako ni mzuri nani? Wacha kuleta upushi. Kazi gani utapata saizi ya 200 million? Watu hata wanakimbilia kazi ya 20,000, manager wa ofisi wanapata tu. Wacha kodekora kichwa kwenda kabisa 200 million. Ama unasikia tu ikitajwa ni pesa za Kenya ama unasema za Zimbabwe?
Ha? Wewe unalipwa ngapi?
Wapi?
Place unafanya?
Mimi ni kukula tu na kulaga.
Ha? Ndugu yangu. Sasa huwezi nisaidia?
Ni kukula mimi na kulaga tu na silipwi.
Boss amesema utoke kwa hiyo hoteli kama hudi chakula.
Ni nini iko?
Ha? Tuko na zima hiyo radio. Tuko na pilau. Pilau ndio imeiva saa hii.
Pilau.
Yes.
Iko ni pilau ni gani?
Zile pilau ya yenye iko na nyama ndani.
Pilau yenyewe ni?
Ha?
Pilau inakuwa ni nini?
Pilau.
Eh.
Pilau si ni pilau. Ni rice. It's a rice that has been combined with meat and has been boiled in the sufuria.
Boiling point.
Ha?
Boiling point imefika ngapi?
Ya nini?
Tunaongelea kuhusu nini?
Hata mimi sielewi. Siwe.
Next.
Yes.
Usinisumbue. Usinisumbue, umenisumbua nikulete tena, usinisumbue. Please. Rule of the Kenyan roads. What is the first thing you do when you see a police officer?
Ha? Mazi sijasikia ndugu yangu.
Naniita ndugu yako, ushainiona kwa picha za kwenyu? Naniita ndugu yako, ushainiona kwa picha za kwenyu?
Hapana.
What is the first thing you do on the Kenyan roads when you see a police officer?
Unatoa 50 bob, unaweka kwa mkono. Stand by.
Ukiona polisi kwa barabara za Kenya unaweka 50 bob kwa mkono?
Yes sir.
Hii ni kichwa ama ni shingo imefura?
Ha?
Usinipandishe roiko. Usinipandishe roiko. Nitatoa hasira pale kwa boot.
Ndugu yangu, si nimekuja kusoma jamani.
Tutakosana. Mimi ni ndugu yako.
Si nimekuja driving school.
Utatumia akili ama utatumia?
Tatumia.
Hebu jibu swali nimekuuliza.
Gani hiyo?
Kama wewe ni mjinga, hiyo ndio swali nimekuuliza. Hiyo ndio swali nimekuuliza. Hausikii?
Sinasikia bro.
Ukiona polisi unafanyanga nini?
Unatoa 100 ama 50 bob kwa mkono. Unamngoja nayo hivi chini ya maji.
Uliangusha ukiwa mdogo?
Ha?
Mungu wangu. Nakuuliza, ukiona polisi ni nini unafanyanga?
Yes.
Mtu anakanga 50 bob. Usikii?
Nasikia.
Usikii utawahi sikia wewe?
Nasikia.
Hautawahi sikia. Hautawahi sikia nikumulike hii masikio yako. Unasikia usikiangi wewe? Usikii? Na uko na masikio shimo deep hapa.
Nini iko deep?
Shika hii hand. Ruta hivi.
Ha?
Usikii?
Bwana, si nimelipa school fees bwana.
Usikii?
Sinasikia.
Vuruta hii handle. School fees chukua huko kwa 50 bob ya polisi. Vuruta hiyo nini? Shuka.
Ha?
Boss, fungua.
Eh?
Fungua ni emergency.
Ingia huku bwana, kuja huku, kuja huku, kuja huku.
Boss, fungua.
Yes.
Fungua twende.
Ngoja, ngoja bwana, mbona una nini mgari?
Si nimekurequest.
Ah?
Si nimekurequest.
Wewe ndio umerequest?
Eh.
Oh, unaenda Wilcaster.
Nilikasa Kasioki. Eh.
Oh, unaenda wapi ndugu?
Kuna emergency ya hiyo hospitali. Fungua, fungua twende.
Ngoja kwanza bwana, ngoja kwanza.
Tafadhali fungua twende. Bibi yangu amejifungua.
Nani amefungua?
Bibi yangu amejifungua mtoto mdogo.
Amefungua mlango? Ah?
Nimepigiwa simu nimeambiwa bibi yangu amejifungua mtoto kitumbutu kijana mzuri na mimi nataka wale confirm.
Ah, zini unajaribu kusema bibi yako amezaa. Ndugu yangu, si tuongee haraka haraka tumalize jamani. So unataka nikupeleke ama namna gani?
Boss, nimekurequest na cab, si ndio?
Yes. Yes, wewe ndio umerequest.
Na simu yangu, si ndio?
Yes.
Ikakuja kwa simu yako.
Yes, nimeona. Ngoja kwanza mdosi. Azini ulikuwa unasema unaenda hospitali gani?
Mathare.
Mathare hospital.
Eh.
Oh, hapo ndio bibi yako anazaa.
Eh.
Oh, uko sure ni mtoto wako ama?
Eh?
Are you sure is your child?
Sina maana nataka nipike nione sura, nione sura niwe kuamua.
Mwenye ana. Ah?
Acha ukasia ka?
Tunasoma sura ya ngapi?
No.
Ndugu yangu, sasa ukiongea Kikamba tunajua.
Sasa utafungua ama utafungua?
Bwana, unajua hii kazi nimefanya miaka mingi sana. Huwezi kuja hapo nifundishe kazi.
Hata mimi kazi ya kuzaa nimefanya miaka mingi, usiniletee hapo mashindano ya ujinga.
Imeleta pesa ngapi hapo kwa hapo?
Tripod.
Ah?
Tripod.
Tunauza pot.
Tripod ndio imeleta.
340.
Yeah.
Uko na discount?
Discount ya nini?
Hiyo pesa tuwezi enda nao Mathare ndugu yangu. Kama uko na discount, sasa tubebange watu wa discount.
Wewe unavaa kwa huko madhani ndani already. Fungua twende ama uniambie ufungue.
Wewe usinipigie gari bwana, pesa ni hii gari nilinunua na pesa bwana, tusikosane. Sasa unaenda huko peke yako ama mko na mtu?
Kasia kako benedha.
Basi ukuja nikupeleke na 50 basi.
Hiyo bibi nunua mafuta ujipake uteleze nayo mpaka kusimu. Patana na shetani huko akunyonye damu ukauka kama ukuta wa Babiloni.
Hey! Kazi kidogo na nilani hivyo. Oa!
Sasa ulikuwa unasema aje bwana?
Mko na mochari?
Ha?
Nauliza mko na mochari kwa hiyo hospitali?
Eh, si unajua kila hospitali kuna mochari bwana. Shida yako ni gani? Unataka nini?
Nataka kuenda huko.
Ha?
Nataka kuenda kwa hiyo mochari penye iko.
Kwani umekufa?
Umesikia nikimesema nimekufa?
Na sasa mochari unaenda nini kama wewe ndio?
Sasa si unasikiza maneno yenye ninakwambia jamani daktari.
Okay, sawa sawa boss. Nini shida iko? Yes.
Nasema kuna mtu alikufa kwetu.
Oh, mtu amekufa kweli. Ehe.
Sasa mimi ndio spokesperson.
Ha?
Mimi ndio spokesperson.
Tuwe ndio sponsor.
Mimi ndio kwa familia yetu sponsor.
Oh, wewe ndio unaongea on behalf of the family. Okay.
Sasa nimezunguka mamoja zote.
Yes. Yes.
Sasa nimepakisha natafuta kwa hizo moja kama naweza pata mtu wetu mwenye amepotea.
Tunatafuta dereva nganya.
Nasema kuna mtu alikufa kwetu Kisii.
Mtu ndio mtu amekufa Kisii.
Kwa familia yetu.
Okay.
Mtu alikufa.
Yes.
Sasa hatujui penye alienda.
Sasa mnataka sasa sisi tunajua, sisi hatujui.
Sijasema mnajua. Nimesema nimezunguka mahospitali zote, mamochari.
Yes. Yes.
Nikaangalia kama ako huko. So nimefika kwa hiyo hospitali yenu. Unaweza niruhusu niende huko kumuona?
Asi alikufa lini? Si ndugu yangu, si lazima nijue alikufa lini ndio tujue kama aliwekwa huko ama hakuwekwa.
Alikufa last year.
Oh, wakati anakufa alivaa shati ama?
Alikuwa amevaa kinyasa.
Ha? Ndugu yangu, si tuende haraka haraka ndio tujue.
Sasa kama usikie yenye nimesema, tukumisha kwa mambo ya serikali. Kwani ni nini usikie hapo daktari?
Asi alikuwa light skin ama mweusi? Si lazima tujue marehemu alikuwa aje.
Mwenye alipotea anaitwa Dennis Omari.
Dennis Omari.
Alikuwa mweupe. Alikuwa amevaa kinyasa. I hope nimemaliza. Nichukue niangalie mwili.
Okay. So yeye pia alikuwa Mkisii. Ndugu yangu, si lazima nijue yeye pia ni Okay.
Ni Mkisii, but ni half caste na Mumeru.
Oh, half caste ya Mkisii na Mmeru.
Na me.
Oh, kichwa yake ilikuwa kubwa ama ndogo? Unajua mochari pale watu wako na
Kama hiyo yako.
mimi.
Yenye isiki.
Okay, sawa sawa ndugu yangu. Alafu umesema hiyo siku alikufia wapi?
Nyanjwa.
Ha?
Nyanjwa.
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 Nyanjwa ni gari ama?
Si ni polisi umeniuliza alikufia wapi? Ni nyumbani.
Oh. Oh. Sasa nani alimuua? Ndugu yangu, si lazima tupate details. Nani alimuua?
Ukimwi.
Ukimwi. Na sasa unamtafuta hapo, unamtafutia nini hapa? Ha? Watu wenye hiyo hospitali hata actually pole sana, hiyo hospitali hatuna mochari.
Sasa basi tumekuwa tukiongelea nini?
Nilikuwa nataka tu kujua, unajua ni poa ukikuwa na information but hapa hatuna mochari. Si kwa ubaya ndugu yangu. But sasa nani?
Okay, sasa nitapata kwa wapi hiyo mwili?
Ha?
Na uliza sasa nitaweza kupata wapi hiyo mwili tu wakati umepoteza time yangu?
Mwili ya nani?
Ah, kwani si nimekuambia ni mtu kwa familia alikufa? Mkiuta iwetika, ni nini usikii?
Ndugu yangu, sasa si kama sasa unaletea hasira mimi.
Nasema kuna mtu kwetu alipotea ndio nilikuwa natafuta.
Sasa unaongea na nyuma yangu.
Hapo ndio unasikia.
Halo. Boss, niko na haraka, si wewe ndio nimerequest.
Yes boss. Ha?
Niko na haraka.
Oh, wewe ndio umerequest.
Naona unahesabu pesa umefunga kazi.
As in sasa mbona unaingia maneno ya pesa yangu bwana?
Haraka haraka ninakimbia na unipeleke pale Jeevanjee.
Ha?
Nipeleke Jeevanjee, nachelewa.
Oh, unaenda Jeevanjee?
Time.
Oh, no ngoja kwanza, ngoja ni unafungua.
Unifungulie nizunguke huku.
Unaenda peke yako ama unaenda na nani?
Bana, ndio wewe ni questionnaire ama wewe ni mtu.
Ha? Si lazima nijue nabeba watu wangapi. Unajua sheria ya Uber.
Nachelewa mkutano.
Eti unaenda kupika huko ama?
Nachelewa mkutano.
Nachelewa mkutano, ungurumisha gari ama ucancel ni order ingine.
Siwezi cancel na umesha request. Unaenda meeting, meeting ni yenyu ama umealikwa?
Acha ni cancel, mimi sitaki ujinga. Nachelewa.
Ah ah, usi cancel ndugu.
Sasa sinakwambia nachelewa, unaniletea weusi.
Okay, imeleta sasa uweusi wangu imeingia aje bwana?
Kwani weusi si ulikuwa mweusi kutoka kitambo, imeingia ama umekuwa?
Imeleta pesa ngapi hapo bwana, tusikosane?
Imelipa 530 na nimepewa discount ya 40 bob.
Ah?
So hiyo 530.
Umesema imeleta ngapi? Mpaka Jeevanjee.
Eh.
Azin unaenda kutufana nini Jeevanjee?
Bana, you want to intrude into my personal affairs?
Bwana, unajua hizi ni point bwana. Mimi ni mtu, ni mzazi bwana, niko na watoto bwana. You have to respect.
Mzazi nani alikuita kwa kazi ya Uber kama wewe ni mzazi?
Ah?
Kama wazazi wanafaa wafanye nini?
Eti wewe ni mzazi?
Bana, siungurumishe gari twende bana. I'm getting late.
Ni vile tu sina fuel saa hii.
Sasa huna fuel, ulikuwa una accept request ya nini kama huna fuel?
Silikuwa nafikiria unaweza weka nikupeleke.
Na si twende basi kwa petrol station nikulipe uweke fuel.
Azin, siwezi hata toka hapa nikupe kibuyu kuje nayo.
Unipe kibuyu unatuma customer. Are you normal?
Si unachukua tu kibuyu na lita fuel tunaenda. Siwezi acha gari hapa peke yake ndugu yangu.
App yenye unatumia ni gani?
Ah?
App yenye unatumia ni gani?
Hapa ya nini?
You need to be reported.
Eti you are a cook. Sielewi ndugu yangu. Si tuongee tu kama customer.
Bana, wacha ni cancel request.
Ah ah, usi cancel ndugu yangu.
Wacha kushika simu yangu. I'm getting late bana. Nini kuna dakika nini 10 nifike nini?
Unaenda kuona dem ama?
Wacha tu nikwambie ukweli. Unajua wewe ni mwanaume, naenda date.
Ah?
Naenda date. Nachelewa.
Siongee pole pole. Unasema unaenda?
Date.
Oh, unaenda usherati. Si date ni kama usherati tu as in.
Kwa sasa hii pambe ni usherati.
Oh, so unakopesha, unaitisha Uber uende nao usherati. Sasa mimi nikupeleke usherati.
Bana, utanipeleka ama hutanipeleka?
Ah?
Bye. Mimi na cancel, na cancel.
Ndugu yangu usikasirike hivi Nairobi. Ukiendelea hivi Nairobi hautaenda mbali.
Na cancel, sitaki ujinga. I'm opening up kama mwanaume mwenzangu na open up.
Sasa una cancel.
Badala uchikie unajua eh?
Why are you opening up? Mimi sitaki kusikia.
Kwani makiziwi wanawekwa kwa kazi ya kuendesha magari ya nini?
Ah? Boss.
Hata kuniita unaniita nini na unanipotezea time?
Si hivyo bro.
Yeah.
Ni vile fuel ndo nimekosa.
Haya, sinda hapo. Sijui unafanya biashara gani kuelewi.
Boss. Ah. Boss. Sasa.
Ah, Exodus.
Yes.
How are you, my brother?
I'm very fine.
Uko salama?
Yes.
Umekuwa ukinitafuta sana bana.
Eh, nimekutafuta sana.
Uh-huh.
I've been seeing you how you are helping people online. Nikasema ya kwamba let me also come.
Ah, okay. That's a good thing.
Yes.
Nimesema, vijana lazima tuinuane.
Ah?
Vijana lazima tuinuane. Like we have to grow together.
As in grow what? Grow maize. Kama unasema nini mheshimiwa? Sielewi.
No, no, no.
Eh.
Grow our potential. Ehe.
Oh, as in nilikuwa nasema unacheki ile hoteli yangu, I was thinking to expand it.
Unataka aje? Yes.
Yes, so I needed some fund, but I thought that you are the only person that can help me very well.
Ah, okay, okay.
Yes. Yeah, yes.
So ni how much is it?
Ah?
Kwanza hoteli yako iko wapi?
Hoteli yangu. O place nafanyia
Yeah, hiyo mahali unauza.
iko Githurai.
Githurai.
Yes.
Ehe, ni nini unauza kwa hiyo hoteli?
Ah?
Hoteli yako unauza nini?
Oh, kitu ambayo inauza kwa hoteli pale.
Yes.
Hoteli ile place nafanya kazi.
Si hoteli yako ama unaweza kuwa unafanya kwa hoteli ya mtu mwingine?
Azi, si ndugu yangu lazima nijue. Okay, so pale nauza samaki, nauza matumbo, nauza pojo, nauza chapati, tuko na chai na tuko na mrenda.
Eh, unauza nini kwa hiyo hoteli? Ah, so it's just a general hotel.
Ah?
Ni hoteli general, sio special, sio ya kuuza nyama choma ama samaki pekee, it's general, si ndio?
Ah, sahi bado sitaki manager because tulikuwa tunasema we have to start from somewhere. So I don't need a special manager.
Okay, how much?
Ah?
Unataka pesa ngapi?
Ya kuexpand hiyo hoteli.
Yes.
Hiyo hoteli yangu.
Hiyo hoteli yako unataka pesa ngapi?
Yes, I only needed only 1 billion.
Ha?
Only 1 billion.
Yeah?
Boss, kwani unisikii jamani? Si nimesema 1 billion.
Yeah?
Nimesema 1 billion.
Yeah?
Bwana, kama hutaki kunisaidia si uniambie bwana. Si nimesema 1 billion, I only need 1 billion.
Ate?
Kama hutaki wache bwana, dunia inazunguka.
Yeah?
Hata wewe utatafuta usaidizi.
Oh, sawa sawa. I thought so.
Si poa.
Tutaonana. Tutaonana. Kuja hapo unaanza kujifanya ni kama unisikii, kumbe kwa pesa ndio unasikia sasa. Jinga kabisa.
Ah, ni aje doc?
Poa poa, kuja usimame hapo bwana.
Oh, sawa, asante.
Umeita nani doc?
Si wewe ni daktari?
Ah?
Si wewe ni daktari?
Eti wewe ni daktari?
Nasema si wewe ni daktari?
Yeah, mimi ni daktari hapa.
Hata nimefurahia sana kupata mwanaume I hope manzi uta understand shida yangu.
Unajaribu kusema nini bwana?
Niko na shida ingine kiasi hapa.
Forward ever, backward never. Unasemaje tumefurahia ukapata mwanaume bwana? Unafikia sijui mahali unataka kuelekea.
Si hivyo venye nafikiria, daktari.
Eh, bwana.
Unajua kuna shida za wanaume.
Eh.
Sasa nimeshukuru sana venye nimepata mwanaume, so I hope utanielewa.
Ha?
Nasema nafurahia venye nimepata mwanaume, so I hope utanielewa.
Yes. Yes. Mbona unaongea karibu na masikio yangu?
Sawa. Daktari bana, niko na problem na girlfriend wangu.
Tunataka driving school.
Niko na shida na girlfriend wangu.
Oh, girlfriend.
Eh,
Oh, amefanya nini?
tumekaa 3 years huyu msichana hapati mimba.
Patie hiyo kalamu.
Tumekaa 3 years huyu dem hapati ball.
Apate mimba.
Eh,
Nani ni goalkeeper?
nadhani ni lakini si
Si lazima niulize swali. Umesema apati ball, si ndio? Ndio sana nakuuliza nani ako kwa goal post?
ni 3 years now.
Ndio nijue striker ako kwa goal post.
Sawa, girlfriend wangu. Eh, ni mimi.
Nani striker? Wewe ndio striker.
Eh,
Nani ucheza defense?
sasa
Si lazima nijue umesema apati ball.
okay, kitu imenileta hapa specifically, nataka kujua hizi dawa za family planning kwani zinachukuaga siku ngapi ndo dem apate ball?
Yeah.
Jili alitoa hiyo nini ya family planning, lakini bado hapati mimba.
Ha?
Nasema girlfriend wangu alitoa hizi vitu za family planning lakini bado hapati mimba.
Yes. Alitoa lini?
Alitoa last year but one.
Last year but one.
Eh,
Eh, nani alimpatia hizo mambo za mimba?
mambo ya mimba aje?
Basi nasema nani alimpea hiyo advice?
Sikuelewi, daktari. Unaona, in 3 years time girlfriend wangu alitoa family planning yenye tulikuwa tunatafuta mtoto, lakini from that day mpaka sahii 3 years bado hapati mtoto.
Yes. Yes.
Ndio maana nimekuja hapa kuuliza shida inaweza kuwa ni gani?
Ha? As in unajaribu kusema mama yako apate mimba ama unasema
Kuna mtu mwingine?
sielewi ndugu yangu. Si unajua ukikuja hospitali lazima unielezee shida yako nijue. Wewe unasema sijui mama yako Yes.
Sawa, wacha nikuelezee. Niko na girlfriend.
Oh, girlfriend yako.
Eh, sahi girlfriend wangu ako 26.
Okay, ako na miaka ngapi? Ha?
26 years.
Sasa unanipigia kelele.
Sasa usikii, hausikii.
Ako 26 years.
Eh,
Okay, na wewe?
mi niko 31.
31 years.
Eh,
That is a difference of
4 years.
4 years.
Eh.
So ulikuwa unataka tukusaidiaje?
Na huyu girlfriend wangu tunataka mtoto mimi na yeye, na alitoa family planning 3 years ago na bado hapati mimba.
Yes. Yes. Yes.
Shida inaweza kuwa ni gani? Hiyo ndio kitu imenileta hapa.
Girlfriend yako.
Eh,
Umesema apate mimba.
yeye hapati mimba.
Na mnasoma katiba.
Eh,
Ha?
eh,
Kila siku.
eh.
Kwa kitanda. Si lazima nijue bwana kila kitu yenye inafanyika.
Doku, unajua sana. Na si nakwambia ni 3 years now. Udem tangu atoe family planning, udem hapati ball. Shida inaweza kuwa ni gani?
Mama yake anaitwa nani?
Eunice.
Eunice. Baba yake?
George.
Ha?
George.
George nani?
Hii ni necessary kweli?
Si lazima nifanye investigation nijue
Yeah, najua unafanya investigation but iko necessary kweli?
baba yake anafanya kazi gani.
Ama mimi na feel kama unanipima akili.
Ha? Si kwa ubaya. Si lazima tuende haraka haraka ndio nikupeleke kwa daktari.
Nashuku kama hii ni hospitali.
Si ni hospitali, 5 star hospital.
Demu wangu ako na shida 3 years ago apati mimba. What is the problem?
Eti mama yako ako 7 years.
Bana, tutaonana.
Boss. Boss.
Hivi nani anauza? Nani anauza?
Si ni yeye anauza.
Ah, ndio huyu anakuja.
Eh, ni yeye anauza.
Ah,
Yes, beautiful ladies, welcome to Five Star Hotel.
Thank you.
okay.
How can I serve you? My name is MC Exodus. I'm the waiter here.
Oh, we need some cocktails. Do you have some cocktails?
Ah, that
I said some cocktails kindly.
you need a cock. What?
Nimesema cocktails yo, si coke.
Oh, as in cocktail.
Eh,
Jogo ama
nataka cocktail inaitwa My Wife.
Ah?
Nataka cocktail inaitwa My Wife. Can't you understand it?
You are not my wife. My wife is at home. As
Like mnauza nini kwa hiyo hoteli?
Eh.
tuko na jua, tuko na fresh juice, tuko na soda, tuko na chai, chapo, mandazi,
Aha. Ah. Fresh juice mko na gani?
Eh.
tuko na mango, pineapple, watermelon and pineapple.
Aha. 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 Ah, wewe utakunywa gani?
Can I get the pineapple juice?
Yeah?
Pineapple juice.
It pimples.
Nime pineapple.
Pineapple.
Madam, mbona mnanishautia jamani?
Kwani usikii?
Juu kwani usikii?
Si nasikia, si amesema sijui nimtoboe pimples ama
Nimekwambia tunataka pineapple juice.
pineapple juice.
Eh.
Okay, na wewe madam?
Mango.
Ah?
Mango.
As in nilete na straw ama?
Nimesema mango.
Hapana.
Yes.
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Ah?
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Unaweza leta na kijiti. Kama mtu atumii straw anatumia nini?
Madam, sasa mnajua mkianza hivi hatutaelewana. Si mniambie tu vile tunaweza saidiana.
Kwa sababu unakasirika. Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Ah?
Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Kwa hiyo hoteli?
Eh.
Eh, ni mimi peke yangu.
Wewe ndo una serve clients.
Mwenye tunafanya naye hajakuja leo.
Kazi yako si safi. Who is your boss in this hotel?
Ah?
Who is the owner of this hotel?
You want the owner or you want juice?
Yes, I want the owner because like you're not serious in clients. You can't manage the clients.
The owner is my uncle and he's not around.
Sawa, niletee mango.
Ah?
Mango.
Mango imeisha, madam.
Kuna nini?
Aya, leta pineapple. Where is the pineapple juice?
Pineapple.
Yeah.
Cold ama warm?
Baridi.
Baridi imeisha.
Aya, leta warm.
Ah?
Warm.
Mbili ama moja?
Moja.
Hatuuzangi moja huku madam.
Nisaidie maji basi.
Ya kukunywa?
Eh.
Ile ya jug ama?
Unataka kunipea kuoga?
Madam, sina uliza tu.
Niletee maji baridi ya kukunywa.
You know, unatusumbua hapa and you like we are just disturbing us. We are just seeing you like a trash. Can you get out of our side? Excuse me.
Madam, you want to which trash again?
Nonsense.
Karibu.
Hey, doctor.
Yes.
Good afternoon.
I'm very fine.
Yes.
Yes.
How is work today?
Yeah?
How is work today?
The work is very fine.
Yes. My name is Big Dream.
Yes. Huh?
My name is Big Dream. I just came out from the airport right now. They directed me to come and meet you here. Eh? My issue is that I need a yellow fever vaccination.
So you say you are born again?
I said my name is Big Dreams.
Oh, not born again. I think you are saying you are born again.
No.
Big Dreams.
Yes.
Okay, so you are not a Kenyan.
I'm Nigerian man. I'm from Nigeria.
Oh.
I'm traveling. I have an emergency that I need to travel back to my country to fix.
Oh, you are going back to your country. Okay.
Yes, but the airport now, they need the yellow fever vaccination card. That's why I'm here, so that you can help me with it.
You have fever.
No, I'm saying I need vaccination card, that card, that yellow vaccination card.
Yes.
Yes, that's what I need. Please.
You need to go where?
I said I'm going back to Nigeria. I'm going back to Nigeria.
Oh, you are traveling back to Nigeria. They are deporting you, or what is happening?
Yes, yes. Hey, I said I have an important coronation. Me, I'm a prince from Nigeria. Yes, yes.
Oh, you are a prince.
I'm going back to Nigeria for a coronation ceremony.
So it's not that they have deported you.
No, no, no.
They have not found you with drugs.
No, no, no. I don't do that.
You are not doing drug smuggling.
Hey, well, this is not why I'm here, my friend. Please don't waste my time. I have wasted a lot of time coming here.
No, I'm asking questions.
Yes.
I have to ask questions before I give you this thing.
Okay, please give me the card. Give me.
So how long have you stayed in Kenya?
Are you an immigration officer? Why are you asking me immigration question?
No. No, see, we have to discuss this thing first before I give you this yellow fever.
I'm here for the card. Just give me the card. I will pay. Money is not my problem.
There's no problem. I know you have money, my brother.
Yes.
Why is it? Why are you so chap chap to remove money? Do you want to bribe me?
Bribe for what? Look at this is my passport.
So how long have you stayed in Kenya?
This is my. You don't need to touch it. What I need from you is the immigration card so that I.
But why is it in this passport you are too brown and here you are too black?
This is for the passport now. This is leave the face. Give me what I need so that I can get out of here.
You have a wife.
Yes, I'm married with 3 children.
So the wife is in Nigeria or here in Kenya?
I have 2 wives. One is in Nigeria, one is in Kenya.
Okay, the one in Kenya is in from which tribe?
From Bungoma.
Bungoma.
Yes.
Okay, what is her name?
Akinyi.
Akinyi cannot come from Bungoma. That is not your wife. That is someone's wife. Akinyi cannot be. Akinyi is a Luo.
Listen, I'm not here for you to discuss my family with you. Give me yellow card, I pay you money and I go.
Bro, I want to help you.
I have flight to cash I have flight to cash in the next 30 minutes.
I want to help you, bro. Bro, this woman is going to steal from you. And I cannot allow this. He told you that his name is Akinyi. Akinyi is not from Bungoma. He's a thief.
So before I give you this yellow fever, you have to finish with your wife. Settle everything, then come back to me.
Please leave my wife issue with me. I'm happily married in Kenya. My wife is happy with me. We are living a blessed family life. So what I'm here for is for you to give me the card. I pay you.
Okay, which plane are you traveling with?
Yeah, Kenya Airways now. What is your problem? Why are you wasting my time? Stop asking me an unnecessary question, my friend.
I have to put all this information here.
Okay, Kenya Airways, Kenya Airways.
You say Kenya Airways. You are traveling economy or first class?
Hey, Chineke God. Give me yellow card. Let me go.
You have to know it's economy or business.
Business flight. I don't.
So you couldn't afford first class.
Yes, I cannot afford the first class. I'm a family man. I have a lot of responsibility.
Okay.
Yes.
So you are the one who paid or someone paid for you?
I paid for myself. I'm a businessman in Kenya. Go to River Road in town.
Oh, you are working in River.
Ask of Big Dream. I'm an importer and exporter in my building material.
Okay.
Yes.
Sorry, sir. I have just.
I'm a big man. I don't lack money. I'm here for you to give me the card. I pay you and I'll get out of here. I have flight to cash.
Okay.
Please.
So the flight is leaving at what time?
30 minutes time, my friend. Don't ask me a question that is not necessary. Give me card. Let me go. What is your problem?
Here we don't do yellow fever.
What is your name?
Huh?
What is your name?
Dr. Exodus.
Exodus.
Yes. But I'm very sorry, sir.
You are Dr. Exodus, and you are not behaving like people that I call.
Yes, here we don't do yellow fever here, sir.
So why are you wasting my time now? This is hospital. In the hospital, I can get yellow fever card. I said the card, not the vaccination. Just give me the card. I pay you. The airport need only the card so that they can allow me to board the flight.
So will you wait for the doctor for 1 hour? He's not around.
And you are wasting my time. This guy.
I was on the way. I'm the receptionist.
Jesus. Bombastic element. Don't make me show you the other side of me.
Don't show me.
Eh?
I don't want this.
Look at you, black man like you.
I was
Your face is like charcoal.
born brown.
Nonsense. Listen, I'll report this to your hospital. They will sack you from this place.
If they report, they will deport you.
Nonsense. They will deport me.
You don't have papers.
Who told you I have papers and I'm married to Kenyan wife? There is no deportation for me. I have 3 children, blessed family. Eh? Look at you. You need help. People like me can help you. You benefit. You stop living a poverty lifestyle.
You know, give me something, I take you somewhere.
Eh? Give me the yellow card, I pay you. You are delaying me. And they still need money. Nonsense.
So we can talk this issue. Yellow fever.
Happy birthday. Daktari, how are you?
Poa poa boss.
Yes.
Yes. Nifungulie hiyo mlango tafadhali ndugu yangu. Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
How are you?
Ah, si chini, hapa kwa kiti, kwa kiti.
No. Ah, sorry, sorry.
Kwa kiti. Yes boss.
Nzuri.
Na nani amekuonyesha hapa kwenye hospitali?
You have good customer care.
Ah?
Muko na customer care mzuri huko.
Tunauza muhogo.
Nakwambia muko na customer care mzuri.
Oh, customer care.
Sasa ameniambia nikuje huku nikuone.
Na sasa hii sasa tutasaidiana aje ndugu yangu? Shida iko wapi?
Nimeanza kuuma na kifua.
Ah?
Nakwambia nimeanza kuuma na kifua for 3 days consecutively.
Yes. Umeumwa na umbwa?
Kifua. Ah, ni kama nafaa kurudia mara nne.
Ah, sinauliza umesema
Kifua, kifua, kifua.
ulikanyagwa na trailer.
Tena nakwambia kifua.
Imefanya nini?
Imeniuma.
Oh, kifua inakuuma.
Sasa nikaona sasa nikuje.
Yes. Ha?
Nikaona nikuje.
Ukuje wapi?
Sasa hapa sio hospitali.
Si hapa ni hospitali boss, lazima nijue as in, unajua lazima tu check psychology.
Sasa nimekuja ndio sasa unitibu hiyo kifua.
Yes.
Iache kuuma sababu inanitatiza, siwezi kunywa sana.
Eti ukuli na kijiko.
Nakwambia
Ndugu yangu, si ufungue mdomo uongee vizuri.
daktari,
Mimi nasikia sijui utumii.
nakwambia siwezi kunywa pombe vizuri sababu kifua inaniuma.
Yes. Tunauza pombe.
Naumwa na kifua.
Unaumwa na kifua.
Nitarudia mara tatu. Kifua, kifua, kifua.
Yes.
Umesikia?
Oh, so kifua inakuuma. So ulikuwa unataka nikusaidie kwa hiyo kuuma kwa kifua?
Unipe dawa hiyo ya kifua.
Kifua.
Unataka kunisikiza?
Ha?
Unataka kusikia? Oh, hiyo ndio inafanya usikie eh?
Eh.
Ah, mimi nisikie basi.
Wewe ni ndugu ya ngoja kwanza, wewe ni ndugu ya Otile Brown.
Niongee hapa. Hapa nani huyo?
Ha?
Nani? Anafanya nini? Anakuwa daktari kama wewe.
Unasikiza muziki? Hii inatibu mwenye anafikiria hadi mwenye naimba inasikika, si ndio?
Hii si pombe. Hii yako si pombe.
Ni nini daktari?
Hii yako ni laana. Kwa sababu mtu mwenye anakunywa pombe heartbeat yake inapiga 3 times 7 in per second. But yako is 7, usitapike hapa tafadhali. Yako ni 7 times 21, which means hii yako ni generational curse.
Sasa hiyo si pia unatibu, sio ni daktari?
Ha?
Wewe si ni daktari, si pia hiyo unatibu. Wewe ni daktari, si maana unatibu pia hiyo. Wewe ni daktari, si unatibu hiyo.
Ndugu yangu,
Sababu mara moja usikii.
unajua mimi hapa niko kazini. Huwezi kuja hapa na uanze kubehave hivi bwana. Unajua this is a very big.
Mi nikiongea mara moja usikii. Nikiongea mara moja usikii.
Sasa kushika yangu unaingia, tutakosana ndugu yangu. Huwezi kuja hapo umeshatoka kunywa pombe yako alafu kuja kuniambia vile nafanya.
Nikiongea mara moja usikii.
Ha?
Nikiongea mara moja usikii, kifua inaniuma, unipee dawa.
Hii yako si hii yako si hii yako si ni siku.
Unaanza kunisumbua. Usinisumbue, pia usinisumbue mpaka.
Sasa tutasaidiana aje hapa bwana kama
Acha nonsense. Nakwambia unitibu unaanza nonsense.
sasa nonsense gani unakuja hapa kwa ofisi na
Na unaandika ujinga hapa. Unaniweka hapa chini ya kufikiria venye unaweka ya kufikiria tu. Nonsense.
sasa hii naenda kutoa hiyo bana hapo, hiyo bango ya hospitali naenda kutoa hapo.
Nonsense. Aya, toka hapo hizi. Natoa, wasiweka kinyozi.
Sasa naweka ndugu yangu unajua hebu toka nje bwana.
Yes. Sitoki na hizi earphone zako hapa nonsense you. Kwenda huko.
Unajua hizi vitu ni pesa ngapi unaita earphones?
Hii earphone 30 bob. 30 bob. Una kitu unaniambia? Na hospitali zako nonsense. Kwenda huko.
Umekunywa nini?
Hiyo haitasaidia. Wewe nimeona hata huwezi nisaidia.
Ha?
Huwezi nisaidia, huwezi nisaidia, huwezi nisaidia, huwezi nisaidia.
Muratina.
Nonsense. Ile masikio una jitibu. Jitibu, jitibu.
Takudunga sindano utakosa kuamuka for 6 days.
Sorry.
Cheza na mimi.
Serious.
Takudunga sindano kuamuke Saturday. Iko mbaya. Hiyo bango nitatoa hapo kwa mlango. Ai. Nani aliweka hii baa hapa chini?
Bado unaongea.
Ah,
Bado.
Magoti uweze kuombewa na hiyo shida itaisha. Ketarakozai masarikatarabashandaraba. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Makoridai shakarababozai. Nataka urudie hii maneno nyuma yangu. Sema Bwana Yesu,
umeziba masikio pastor.
sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu. Ah?
Nakwambia, sema nimekuja kwako.
Sasa unanipiga kichwa kwa nini?
Ndio usikie vizuri, nimekuja kwako,
Nani amekuja?
si wewe.
Nimekuja kwa nani? Ha?
Si umeenda kwa Yesu akuokoe.
Kufanya nini? Na mimi sijasema niokoe leo.
Utaki kuokoka?
Ha?
Hii shida yako, fanya hivi, unafaa kupelekwa rifaro.
Yes. Si umesema leo
Wewe hii shida inafaa kupelekwa rifaro. Hii sasa,
si umesema nirudie maneno.
rudia nyuma yangu.
Yes.
Bwana Yesu, nimekuja kwako.
Bwana Yesu. Siwezi enda kwake na hajanialika. Sasa nitaenda aje kwake na hajanialika?
Wewe saidika.
Ha?
Sasa utashinda hapo ukiniambia mwe. Nini mbaya?
Si wewe unaniambia niende na si hajanialika kwake.
Sasa hata hizo sadaka zako sitaki. Kama hii ndio madharau unaniitia. Hivi ndivyo mnadharau wachungaji.
Si hivyo pastor.
Mimi Pastor Imani unanidharau. Hivi ndivyo mnadharau wachungaji nyinyi. Hii ni mbaya sana. Na unafaa utubu, unafaa utubu wewe.
Siwezi kupatia pesa yangu natapika kwa macho yako bwana. Shindwe. Ameenda.
Ni aje?
Poa poa.
Uko poa?
Yes.
Unatoka hii ploti?
Ha?
Na nauliza kama unatoka hapa, unaishi hapa hivi.
Kwa hii plot. Yes, mimi naishi huko.
Nilikuwa natafuta nyumba two bedroom, inaweza patikana huku?
Ha?
Nilikuwa natafuta nyumba two bedroom, inaweza patikana huku?
Nyumba? Imefanya nini?
Two bedroom kama inaweza patikana.
Oh, unatafuta nyumba? Wewe ndio unataka ama?
Si mimi ndio nataka, natafuta nyumba two bedroom.
Ha?
Natafuta nyumba ya two bedroom, ni mimi nataka.
Oh. As in, umetumwa na babako?
Si uniambie kama kuna nyumba, babangu imeingia wapi?
As in, are you self-employed ama?
Okay, we unaishi hapa, uko self-employed?
Hapana, sinauliza tu.
Niko self-employed. Nafanya biashara ya kiatu.
Ha?
Nafanya biashara ya viatu.
As in clerk sama.
Zote.
Oh, Gikomba.
Kuna nyumba, kuna nyumba.
Ha?
Kuna nyumba.
Hapa ndani. As in, ulikuwa unataka nyumba inatoshanaje?
Two bedroom.
Yenye iko na choo.
Two bedroom inakosa choo aje?
Sinauliza tu boss.
Kwani za hapa zinakosa choo?
Ha?
Two bedroom za hapa zina choo?
Hapana, sina nauliza tu. As in, ulikuwa unataka open kitchen.
Omera, nataka two bedroom, nitakutwanga makofi.
Hapa ni bed sitter ndio zimebaki.
Si ungeniambia hivyo mapema. Toka hapa, pita huko.
Yes, watu wangu. So mmefika?
Tumefika.
Okay, so ningependa nisikie shida ni gani ndio at least uende haraka haraka.
Mwambie.
Simwambie tu.
Nini naumwa na chini.
Ha?
Naumwa na chini.
As in, naona mna discuss who is sick.
Baby, simwambie sasa mimi nitasemaje na kuna matako.
Ni yeye.
As in, madam, yeye ndio mgonjwa.
Ni yeye mgonjwa.
Yeye ni bwanako.
Si mgonjwa, nimesikia tu najikuna tu huko chini.
Yes.
Mimi si mgonjwa but
Si na huko chini na huko nyuma.
As in chini ni unakuna mguu. Uko na mineme.
hakuna anas.
Ha?
Anas.
Anas. As in, what is anas? As in, si understand Simuni.
Tuongee pole pole.
Ha?
Like huku nyuma, unajua nilimwambia kuna minyoo, akakataa kunywa dawa za minyoo zenye nilimbuyia za mbao.
Yes.
Sasa ndio maana nimemleta huko. Kama unaweza tusaidia.
Itanauza mbao.
Hapana, ni kama ako na minyoo.
Nani?
Yeye ndio anajikuna kuna huku nyuma na ako na ringworms huku kwa mkono.
Minyo gani? Minyo gani? Daktari, tuongee pole pole kiasi.
Yes.
Nasema nakuna anas, yani huku chini nikienda choo.
Yes.
Si akienda kila time.
Itunauza anas. Anasema nauza anas ama unajua mni explain hizi vitu nielewe bwana. Niko na wagonjwa wengi hapo wananingoja bwana. Si ati nyinyi peke yenu.
Baby, si unipimie, si uko karibu
Okay, ongea polepole.
Mara nauza anas, mara yes.
Ni hivyo, ongea polepole nasema. Unaona anajikuna kuna huku nyuma na nilimpea dawa za minyoo akakataa. Ndio maana nimemleta hapa kama unaweza mdunga sindano ama umsaidie.
na sindano gani?
O, anajikuna huku nyuma, huku kwa matako.
Anakaa ameweka mkono huku nyuma, hata sasa najua ako karibu kuingiza.
Si matako anas.
Usiingize mkono hapa kwa matako, hapa ni hospitali. So ameanza kuingiza mkono ulini?
Si kuingiza, nakuna na nje.
Hii ni month ya pili.
Madam, between wewe na huyu nani anaingiza mkono?
Ni anaingizanga saa zingine.
Na
Naingiza wapi? Nakuna, kukuna na kuingiza, si ziko different yani.
sasa yeye anasema naona ukiingiza mkono.
Nani ameona?
Wewe unasema
Kwani mimi ndio witness? Ah.
Sasa daktari hata nikisema nyumba yote ni hivi tu.
hebu hiyo kidole ninuse. Unaingiza mkono.
Kuingiza wapi mkono ya baby? Hebu nusa mkono yangu.
Hizi ni sukuma. Hizi ni sukuma.
Sukuma, kwani watu wanakulanga na mdomo? Wanakulanga na mdomo kwa sahani hivi, si wanachukua na mguu.
Madam anaingiza kwa vidole ngapi huko?
Wewe ndio mlinipeleka kwa hoteli ya sukuma kunileta kwa daktari. So
Bana, sasa ningoje mmalize kugombana ama nifanye kazi yangu?
Hivyo daktari, kama tusaidie tu aki, tuko na shida mingi.
Okay.
Hii ni month ya pili.
So anaingizanga vidole ngapi huko nyuma?
si kuingiza daktari, nakuna
Saa zingine mkono yote.
Hey!
anas, nakuna anas.
Madam anaingiza mkono yote huko nyuma.
Saa zingine.
Hey!
Baby, sasa unaniita ile LGBTQ, unaniita LGBTQ.
Ni daktari. Huyu ni daktari, tunamwelezea shida zetu.
Amevaa pampa, madam amevaa pampers hapo place yako, amevaa pampers because kama hiyo kidole inaingia huko, hiyo ni yes, no, is that's beyond repair.
Daktari, siongee pole pole, sirudishe sauti.
Sasa nirudishe na unaingiza mkono kwa matako unasema ni okay, pole pole.
As baby, wapi umenileta hii?
Daktari tusaidie tu na usiongee kwa sauti kubwa.
Umesema hiyo kitu imeanza, tabia imeanza lini?
Juzi.
Hii ni month ya pili, hata kudanganya.
Juzi.
Ha?
Si useme ukweli usaidike. Hii ni month ya pili.
Akiingiza mkono. Mko na mnaishi na nani kwa nyumba? Nyinyi ama tu ni wawili?
Tuishi na nini aje?
Sinauliza maybe nani tena mnaishi naye pale kwa nyumba?
Si ni sisi wawili.
Okay, jana usiku mlikula? Madam, si tufanye haraka haraka tutoke hapa.
Samaki.
Okay, samaki.
Samaki.
Mbuta ama ngege.
Fulu.
Ha?
Fulu.
Ilikuwa imekarangwa ama ilikuwa na supu?
Wewe imeshakarangwa already.
Mafuta unapakanga gani ukitoka?
Hey, Arimis.
Ha?
Arimis.
Anajipakanga sabuni, asidanganye. Saa zingine anapaka
Sasa ni Arimis ama sabuni?
sabuni.
Sijawahi mwambia nimenunua Arimis, unajua?
Sasa si unaona problem, this is where we get the problem between Arimis and mafuta and sabuni. Unatumia sabuni kuingiza nyuma ama unatumia Arimis kuingiza nyuma?
Si kuingiza huko nyuma, kujipaka mwili yote, like anapaka sabuni na maji anajipaka.
Oh, sita anatumia Arimis ku nini? Oh, nilikuwa nafikiria hiyo ndio anatumia kunini.
Hapana.
Madaktari si ungetuweka tu kwa receptionist useme hizi vitu. Kwa unaongea kwa sauti hata watu wa receptionist wanasikia.
Ha?
Sasa nikitoka hapo nitatoka aje hata mbele ya watu?
Unasikia aibu ukiingiza mkono.
Hebu tulie usaidike.
Si ati nasikia aibu, nitatoka aje?
Sasa sio itabidi mngoje daktari Juu mi ni receptionist, so sometimes kama hayuko mi ndo nakaa.
Na mbona umesikiza historia yote? Mbona ulikuwa unatuliza hizo vitu zote?
Si kama daktari hayuko mi ndo nakuwa uka.
Na kwa nini hospitali na gani? Unafanya nini hapo kwa kiti cha daktari?
Ah, babe, tuende receptionist.
Ah? Si mi ni receptionist.
Ah?
Na sasa umesikiza hiyo story yote ya nini basi?
Si nilikuwa nataka ni ati naweza kuwa na ujuzi.
Twende love, twende.
Bro, unaweza tujaribu manyasi.
Twende, wachana huyo.
Tafuta onyiego, uchanganye na onyalobiro,
Twende huyo.
Hiyo
uchemushe.
Hiyo kitu ikuue, unyiego ikuue, unyiego ikuue.
hospitali yenyu si professional.
Siniletee hiyo vidole unaingiza huko nyuma.
Hiyo dawa ya kienyeji ikuue.
Na unawe hiyo mkono. Tunaingiza mkono nyuma.
Asante sana.
Ah, mzae.
Ha?
Bwaje?
Ati umeitanaje?
Nimesema mzae.
Wazee ni wazee.
Ah, kwani wewe ni Gen Z?
Mi si mzae.
Oh.
Wazee wako ushago.
Oh, karibu sana.
Wazee wameanzia Keno kurudi na huko.
Ah?
Nakwambia wazee wameanzia Keno. Unaona kuanzia Keno kurudi na huko.
Eh.
Huko ndio wazee wameanzia.
Oh.
Mimi ni bado ni kijana mdogo.
Oh, asante sana. Karibu sana kwa Exodus Health Center.
Okay, thank you.
Yes.
God bless you.
Yes.
Naitwa Pastor Imani.
Yes.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ah?
Naitwa Pastor Imani, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Yes. Oh, ni bwana ya nani?
Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu.
Oh, bwana yako.
Yes.
Oh, sikuwa najua. Yes, umeleta mtu hii hospitali?
Mtoi?
Mtu gani?
Si ni first born ama second born?
Kwani ni matusi ama ni nini?
Ah, si mbona nikutusi na wewe ni customer wangu surely.
Huyu ni mrembo wangu.
Ah?
Nakwambia huyu ni mrembo wangu.
Yes. Oh.
Yeah. So tunapanga harusi.
Ngoja kwanza mrembo wako, as in girlfriend, wife ama
Yeah. Girlfriend.
girlfriend?
Yeah.
Okay.
Yeah, spouse.
Boss, unajua sielewi. Are you saying is your spouse or girlfriend? Spouse is mwenye umeoa.
Ni mwenye sasa tunapanga kuoana.
Oh, mnapanga kuoana.
Kiswahili na nini Kizungu ni kama mpelekani ama.
Ah?
Nakwambia tunapanga kuoana.
Yes. Oh, ndo mnapanga kuoana. Oh.
So tumekuja hapa sababu tungependa kupimwa.
Yes. As in kupima miaka ama?
Tungependa kupimwa kabla tuoane kwa ndoa takatifu.
Yes. Oh, kandoa takatifu. Oh, babake anajua mko naye hapa.
Kwani huyu ni mtoto?
Si mimi namuona ni mtoto jamani, mzae. Sure.
Ukiniangalia nakaa mtoto kwako?
Ah?
Ukiniangalia nakaa mtoto kwako?
Madam, unajua I might be saving your life and you don't know.
Saving life and you are not saved.
Who?
You need salvation.
Saved by who?
Juu macho yako ni kama iko na shida.
I need saliva for what?
Salvation, salt saliva.
Oh. Okay, so tuende haraka haraka basi, nimeachana na hiyo mambo. So umesema mnataka harusi ni lini?
Harusi ni 3 months to come.
3 months to come.
Yeah, so tunafaa tupimwe kulingana na order ya kanisa letu.
Oh.
Tunafaa tupimwe HIV, tunafaa tupimwe magonjwa ndio tuweze kupeleka zile resort kule kwa kanisa na zijulikane na tujue sisi status zetu pia.
Uh-huh. Uh-huh. Okay, sasa. Eh. Yes. Ni gani?
Yeah.
Yes.
So mahali umelipa?
Uko kwa reception.
Mahali tunalipanga kwa reception ama mahali unalipa kwa
Mali pesa
bride price.
ya nani?
Ah?
Ya hospitali si tumelipa nini?
Hapana, yangu mahari yangu anauliza.
Mali.
Kama ulisha mahari.
Mahali ama mali? Mahali si tulikuwa
Nasema madam, so unaona kama sasa problem imeanza hapa. Are you thinking you are going to stay with this one?
I'm okay with him.
Ah? You are okay with it?
ako sawa na mimi.
Okay, sawa sawa.
So wenye wivu wajinyoo.
Yes.
Wajinyonge.
Okay, huyu ni bibi namba ngapi?
Sasa hizi maswali zinatusaidia kwa kutupima ama ni maswali za kliniki tu?
Haukai kuoa, this is not the first one. Tusidanganyane, si ni wanaume.
Daktari.
Sasa wewe si utupime hii mambo ingine utuachie.
Ah, wewe ni na wewe ume nini huyu ni bibi namba ngapi? Niambie tu nijue.
Kwani wewe ni kasora?
Okay, sasa babaka anaitwa nani madam? Si lazima nijue ndio nikiwapima nijue genetic imetoka wapi.
Genetic za nini?
The genetic disorder of X chromosome na Y chromosome of nini?
So unatupima ni za nini?
Sasa hizo zote ni za nini shwari?
Unatupima ama utupimi?
Ama twende hosi ingine.
Si eti hivyo. Unajua mtu kama wewe ukichukua wasichana wadogo unaweza shtuka
Huyu ni msichana mdogo.
Ha?
Mbona uko na matusi?
Si eti matusi.
Mbona uko na matusi? Huyu ni msichana mdogo.
Siuende pole pole.
Eh, ukiniona mimi ni msichana mdogo.
Eh? Anakaa msichana mdogo.
Okay, madam uko na miaka ngapi?
Niko 27.
Ah?
20.
Anakuambia 27.
Okay, 20. Na wewe mzae?
Mzaini wewe. Niko 30.
Ah, hiyo si miaka yako, tusidanganyane. Niambie miaka yako mtu.
Sasa wewe umekuja kutupima miaka ama
Huwezi kuwa 30. Huwezi kuwa 30.
kwani miaka hii huyu ni mjinga.
Uko na birth certificate?
Hata ID.
Hebu leta.
Lakini nakupea ID ufanyie nini?
Nione miaka yako.
Wewe ni polisi.
Eh, kwani unataka kuconfirm ya nini surely?
Hii ujinga.
Ama babe twende place ingine.
Hii hata unafaa kuripotiwa.
Eh.
I don't think you are qualified to be a doctor.
As in, unapandaka matatu ama pikipiki mzee?
Wa, babe, twende tu.
Usingoje tu kwanza, unajua unaweza shikwa na polisi hapa.
Kushikwa nini?
This is child abuse.
Child abuse nini? Si tumekwambia mimi ni mtu mzima.
Mbona uko na matusi? Wewe ni mzazi.
Harusi inafanyika wapi?
Ah.
Umelipa reception?
Hizi ni pesa tu. Na nilikwambia hiyo hospitali.
Tumekuja kupimwa, si hizi maswali zingine, kupimwa.
Si lazima ni
Tujue tuenda.
harusi ni catering itapika ama uko na watu?
We, twende tu.
Katari.
Hatuwezani.
Twende mbele.
Sawa.
Mzee, mimi naweza supply na nyama. Na kitunguu.
Wakati mwingine usinifanyishe kazi za ujinga. Umesikia?
Sasa pastor. Mwache kuchukua wasichana wadogo,
Uje nyamaza, uje achana na mimi. Uje nyamaza, ni mdomo nitaziba.
Twende tu babe, achana na ni kama kichwa imeruka.
siku utakufa juu yake ndio utajua. Sendwe.